Kufanya kazi za chama bila malipo. Kuhusu miradi ya maendeleo inayoendelea kutekelezwa, nimejionea kuna tatizo kubwa kidogo la uharibifu wa barabara zetu hasa za vijijini, maeneo ambayo yana uzalishaji. Kwa hiyo tumekubaliana na tulikuwa na kikao hapa kujaribu kutafuta namna ya kurekebisha masuala hayo. Kulikuwa na matatizo ya maji pale Muheza, wizara imeshatoa milioni 300 kusudi mkandarasi aweze kukamilisha kazi yake, na maeneo mengine miradi inaendelea kutekelezwa. Eneo ambalo limejitokeza hasa kwenye maeneo yenye upungufu kidogo ni eneo la kilimo. Bado mkoa wa Tanga una utajiri mkubwa kwenye sekta ya kilimo, na hasa uvuvi, mifugo na uzalishaji wa mazao mbalimbali, matunda, viungo, mboga mboga, katani, hata korosho. Lakini kwa kweli tija bado ni ndogo na inahitaji tufanye kazi ya ziada. Tulichokubaliana ni kwamba mambo hayo sasa tuyajumuishe kwenye ilani inayokuja ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Na eneo la mwisho ambalo tumelizungumza na kushauriana ni kuimarisha uongozi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa ni wizara ambayo rais wetu ndiye waziri wake, na ni wizara nyeti kwa sababu watoa huduma na watumishi wako karibu na wananchi. Kwa hiyo tumesisitiza umuhimu wa amani, usalama, umuhimu wa kutenda haki, matumizi mazuri ya lugha kwa watendaji wetu na hasa watumishi wa afya na elimu, mifumo ya haki kwa upande wa polisi na mahakama na utumishi pia, kuhakikisha kabisa kwamba kero za wananchi na watumishi ndani ya serikali zinashughulikiwa. Kwa ufupi, ziara yangu imefana sana, nimepata mapokezi makubwa. Unajua mkoa wa Tanga, dada zangu wawili wanaolewa Tanga. Mmoja anaolewa na mwenyekiti wetu Mzee Shekifu, halafu mwingine Mzee Makamba. Sasa nimeona hapa wanavyokirimu, wanavyojieleza mpaka wanapiga magoti, nimejua kwa nini wameweza kuoa dada zangu, na nimewaomba waendelee nao dada zangu wengi sana. Hawa mashemeji zangu kwa kweli wakioa wanajua namna ya kutunza. Nawashukuru sana mashemeji zangu, asanteni sana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna swala la baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, wenyeviti mpaka sasa hivi wanalilia mihuri, na mihuri hii imekuwa ni kikwazo kikubwa kwa wananchi ambao wanakwenda kupata huduma kwao. Pengine hili likoje baada ya kupata nafasi hii? Kwa nini wasipewe mihuri yao?
Unajua, kwanza kusema wanadai mihuri ni kama kuwadhalilisha. Kazi ya mwenyekiti wa serikali ya mitaa ni kutatua kero. Kutatua kero za wananchi hakuhitaji muhuri. Ni kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kusimamia usalama na amani, kuwasikiliza wananchi wenye shida, kushiriki kwenye vikao vya mipango na maamuzi. Yote hiyo haihitaji mihuri. Mihuri si jambo la maana wala si sehemu ya kazi yao. Kwa hiyo unawasingizia. Kama wapo ni wachache na waache. Mihuri si nyenzo ya kazi ya kiongozi wa serikali za mitaa. Kwanza wanatumia nyumba zao, wanatumia muda wao, hawalipwi. Uongozi kwao ni huduma na ni heshima. Kwa wale wanaolilia mihuri wasije wakagombana na mimi, kwa sababu wote walio wengi wametokana na CCM. Waache watumia mihuri waliopewa mafunzo na wanaojua namna ya kuitumia waitumie. Wenye mihuri waache wafanye kazi. Wako watendaji wa kata huko, wako watendaji wa mitaa, wako watendaji wa vijiji, yuko DC, wako wakurugenzi, wote hao wana mihuri. Kuna polisi wana mihuri, mahakama wana mihuri. Serikali za mitaa ni uongozi na utumishi, sio mihuri.
Migogoro ya ardhi katika jiji la Tanga.
Naam, barabara.
Sijui.
Hilo sasa linanihusu kabisa. Asubuhi hapa nimeanza kuzungumza na wananchi ambao wengi walikuwa wakinisimamisha, na niliwaahidi jana kwenye mkutano wangu waje hapa. Tumekutana, nimeorodhesha majina yao. Migogoro mingine walishaanza kuishughulikia, kuna kamati zilishaundwa na mawaziri, mkuu wa mkoa. Sasa kuna madukuduku ya utekelezaji. Tumekubaliana vizuri sana kwamba wale ambao hawaridhishwi na hatua zilizochukuliwa wasikilizwe tena, na jambo hilo sasa nimeliacha kwenye kamati ya siasa ya mkoa. Mwenyekiti wake huyu hapa, katibu wake huyu hapa, na mkuu wa mkoa ni mjumbe wa kamati ya siasa. Wao wataandika ripoti. Linalomhusu waziri itaenda kwa waziri, linalohusu TAMISEMI itaenda TAMISEMI, linalohusu mahakama itaenda mahakama. Na nimeelekeza haki, busara vitumike katika kusikiliza kila mtu, hata yule ambaye haridhiki ana nafasi ya kusikilizwa na kusikilizwa na kusikilizwa.
Nilichokisisitiza viongozi, moja ya sifa kubwa ni kusikiliza watu, tena kwa uungwana, na tumekubaliana hivyo na watanipa taarifa. Hatutaki migogoro yoyote ya ardhi, sio Tanga tu, nchi nzima, kwa sababu ardhi ni uhai, sio mtaji kwamba mwenye pesa ndiye anufaike. Ardhi ni uhai kama yalivyo maji, kama ilivyo hewa. Tukivuruga usimamizi wa ardhi, usalama wa nchi hii utapotea.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, bado mimi na swali moja la nyongeza.
Hamjaridhika hapo jamani? Ndio.
Umefanya ziara katika mkoa wa Tanga na tumeona serikali ya Rais Magufuli inachukua hatua kwa watendaji wake ambao ni wabadhirifu wa mali za serikali, fedha za serikali.
Ndio.
Sijui katika chama baada ya ziara yako hii likoje?
Kwanza sina malalamiko niliyoyapokea makubwa. Malalamiko niliyoyapokea na ambayo unayatarajia kila ninakokwenda ni namna REA inavyotekelezwa kwa kasi. Kuna matarajio makubwa ya kila mwananchi kupata umeme. Sasa hivi umeme sio anasa tena, ni nyenzo ya maendeleo. Kila mwananchi ameona hivyo. Kwa hiyo nimelipeleka kwa Mheshimiwa Waziri aangalie upya, na nimeomba sasa waziri atume mtu au aje mwenyewe kuangalia maeneo ambayo kuna kero ya namna hiyo. Nimepata malalamiko kwa mfano ya TANESCO, watu kulipa miezi 6 hajafungiwa umeme na haelezwi. Huo nao ni uzembe unashughulikiwa. Maana ubadhirifu pia ni kuwa na ubadhirifu hata wa muda, sio pesa peke yake. Umeelewa? Kwa hiyo hilo nalo nimelichukua. Eneo lingine ambalo nimelalamikiwa kidogo ni migogoro ya watu ambao walikuwa na mahusiano ya kibiashara ndani ya chama, na utaratibu tulioweka sasa ni utaratibu kidogo wa uwazi, na wanadhani bado hatua tunazozichukua haziwatendei haki. Nimeliacha nalo lishughulikiwe, lakini kwa ujumla sijapata taarifa na siwezi kusificha kuhusu rushwa na bili za maji. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri ameeleza vizuri. Bili za maji kwanza, ile huduma ya wanaita service charge imeshafutwa na watu watangaziwe hivyo. Kama hakuna maji, hakuna malipo mpaka atumie maji. Lakini pia bili za maji ambazo zinaonekana ni kubwa, mjadala ufanyike ili ionekane kwamba gharama za kutoa huduma zinalingana pia na uwezo wa mtu anayepata huduma.